Mambo vipi, mtazamaji na msikilizaji wa Smart Brain TV? Karibu katika somo letu la leo linalosema watu 10 walioishi muda mrefu duniani kwa mujibu wa Biblia. Usisahau kulike na kucomment, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo. Lengo hasa la somo letu ni kukutaka uweze kufikiria kwa kina. Ni kwa nini leo hii tumekuwa tukiishi muda mfupi? Watu kufikisha miaka 30, 40, 50 ama wengineo 100 imekuwa ni kazi kubwa sana. Watu 10 ambao wameweza kuishi muda mrefu, ili tafakari ibakie kwako. Ama waweza kutafuta vitabu vya dini, vitabu vya kihistoria, ukasoma habari zao na ukajua ni kwa nini waliweza kuishi muda mrefu sana, lakini kizazi chetu tunashindwa kuishi huo muda mrefu. Namba 1 ni Methusela. Methusela yeye aliishi miaka 969. Ni mtu wa kwanza aliyeripotiwa kwa mujibu wa Biblia kwamba ndo mtu aliyeishi muda mrefu zaidi duniani. Namba 2 anaitwa Jaredi, yeye aliishi miaka 962 kwa mujibu wa Biblia. Namba 3 ni Noa. Noa katika maisha yake yote duniani aliweza kuishi miaka 950. Namba 4 ni Adamu. Adamu aliweza kuishi miaka 930. Namba 5 Seti, yeye aliishi miaka 912. Namba 6 ni Kenan, yeye aliishi miaka 910. Namba 7 ni Enos, yeye aliishi miaka 905. Namba 8 Mahalalel, majina ya watu haya unaweza ukajikuta umejing'ata. Yeye aliishi miaka 895. Namba 9 ni Lameki. Lameki aliweza kuishi miaka 777. Na namba 10 ni Enoki, yeye aliishi miaka 365. Hao ni watu 10 tu ambao waliweza kuishi miaka mingi zaidi duniani, na tokea hapo haijawahi tokea tena. Je, unadhani waliweza vipi kuishi miaka yote hiyo wakati leo hii kupita hata miaka 5 tu inakuwa hofu mioni kwa wanadamu? Ningependa nami nijifunze zaidi kwa kupitia wewe mtazamaji na msikilizaji wa Smart Brain TV. Waweza kucomment na nikapata somo. Asante sana kwa kunisikiliza mwanzo hadi hivi sasa, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo. Kwa mawasiliano zaidi waweza kunitafuta pia kwa message kwa kupitia namba yangu kwa kuminya about na ukaiona tukawasiliana, ama waweza kunitumia email na nitakujibu pia kwa ushauri na masuala mengineyo. Asante.